Za wanaume watatu waliotoweka baada ya maandamano ya Juni tarehe 25 mwezi uliopita wamewasilisha kesi mahakamani wakimtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuwafichua jamaa zao wanaodaiwa kukamatwa na maafisa wa polisi wakati wa maandamano hayo. Familia ya Michael Oloo, MackMillan Kiarie na Evans Otieno wameeleza masaibu walioyapitia wakijaribu kuwapata wanao, wakitaka mahakama kuamuru Kanja kutoa taarifa kuhusu waliko jamaa zao.
Nilikuwa na imani ya kwamba baada ya maandamano ya tarehe 25 mtoto wangu atapatikana. Hadi saa hii bado hajapatikana. Tumezunguka mahospitalini, tumezunguka mochari, hajapatikana. Jana tumezunguka pia tukaenda kwake Githurai Mwihoko, kijiji cha Kizito. Tulienda na ma DCI, hakuna chochote walipata.
Nimeknock like every door with full of questions, but I come out without answers. Nimeenda Buruburu police station, 7 days hawakuwa wamefanya anything. I ran to DCI headquarter, nikaandika statement for 5 hours, still nili come out without answers.
People are going missing, people are being picked up, and their families are left stranded with no option. And that's why today we have filed a habeas corpus application before the court so that the court can help bring some light, and hopefully we can ensure that these three young men are brought back home safely.
One of them was actually even shaving, taken from a barber shop in the brightness or full light of day. So we know that the perpetrators can only be one, and that is the state. So we are here at the feet of justice. The applications are currently before Justice Kanyi Kimondo and Mutesh, and we have asked that the honorable courts not only have those three individuals produced in court, but also have summons for the Inspector General of Police.